Tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi ya binti Agripina aliyekuelekea katika nchi ya Oman kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Je, nini kilimkuta wakati akiwa katika nchi hiyo? Tuendelee kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya 5. Giza la ajabu likazikumba mboni zangu, na wakati huo huo nikajiona nikiwa naelea angani. Hata hivyo, nikiwa kwenye hali hiyo, nikajiona naanguka kwa kasi kuelekea kwenye shimo ambalo lilikuwa na giza. Kwenye shimo hilo sikuona mwisho wake. Hapo ndipo nikaendelea kubaini kuwa zile ni dalili za kifo. Kumbe ndivyo hivi mtu akiwa anakufa inavyokuwaga, niliwaza. Nilishtuka ghafla nikajikuta nipo kwenye eneo lenye baridi kali na ukimya wa ajabu. Nilikuwa nimelala chali huku nikiwa kama nilivyozaliwa. Nilikuwa natetemeka kutokana na baridi. Niligeuka nikatizama upande wa kulia na kushoto. Nikajiona nipo kwenye kitu kama boksi kubwa lenye kuzalisha baridi. Sikuhitaji muda mrefu zaidi kutambua kuwa nilikuwa nimewekwa kwenye nini. Nilitambua lile ni jokofu la kuhifadhia maiti. Nilikuwa nipo ndani ya mochwari. Ndani ya nukta zile zile nilikumbuka kila kitu. Kichwa changu kikabaki na maswali mengi ambayo majibu yake sikujua pa kuyapatia. Katika mengi niliyojiuliza, swali kubwa lilikuwa ni vipi nipo hai ili hali nilinyongwa kwa kamba hadi kufa. Wakati nikiwa naendelea kujiuliza swali hilo, mara nilisikia mlango wa mochwari ukifunguliwa. Nikasikia sauti za watu wawili wakizungumza, mmoja mwanaume, mwingine wa kike. Almanusura nipige kelele baada ya kusikia sauti ya mtu ninayemfahamu, lakini nikajionya kutokukurupuka kwa namna yoyote ile. Nikajenga utulivu mwilini na akilini mwangu, huku nikifuatilia mazungumzo yao vizuri sana. Wakawa wanazungumza huku wakisogea karibu zaidi na jokofu nililokuwa nimelazwa. Nikasikia yule mwanaume akimuhadisia songombingo lililotokea nyumbani kwa Abdalla Mustafa hadi kupelekea mimi na Hussein kunyongwa. Kikawaida huwa hatuna utaratibu wa wanawake kuingia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na kutizama maiti, lakini kwa kuwa umeniomba sana, utamuona ndugu yako. Nitashukuru sana. Uko tayari kuona maiti ya ndugu yako? Mlinzi wa mochwari alimuuliza Mariamu kwa msisitizo. Ndiyo, niko tayari. Baada ya jibu hilo kutoka kwa Mariam, tumbo langu likapata joto, mate mepesi yakajaa mdomoni, hofu ikanitawala. Wakati huo huo, draw ya jokofu nilimokuwa nimelazwa ikavutwa. Uko tayari kuona maiti ya ndugu yako? Nilijikuta nakosa utulivu ambao nilikuwa nimeutengeneza. Bila kutarajia nikajikuta nafumbua macho. Tendo lile la mimi kufumbua macho mbele ya Mariam na yule mlinzi wa mochwari kuliibua kizaazaa. Mama, ui, maiti imefufuka! Wai, mzimu, mzimu! Mariam na mlinzi yule wa mochwari walipiga kelele huku wakikurupuka na kuvaa mlango wa kutokea nje. Kwa upande wangu nilijitoa ndani ya ile draw ya jokofu, nikasimama katikati ya chumba kile, nikaona nimezingirwa na maiti nyingi zilizokuwa zimelazwa chini huku zimefunikwa kwa mashuka meupe. Wakati huo huo nikasikia kelele nyingi zilizopigwa na Mariam na mlinzi zikishadadiwa na watu wengine huko nje. Nilibaki nimeduaa kama teja aliyebwia unga. Katika kuduaa huko nikavutiwa na maiti moja iliyokuwa imelazwa chini, huku kukiwa na kibao kidogo kilichowekwa juu ya mwili wake kikiwa na maandishi ya Kiingereza yaliyosomeka Tadei Buria. Mpenzi msikilizaji, hadi leo ninaposimulia mkasa huu nashindwa kuelewa msukumo gani ulionikumba na kufanya kile nilichofanya, kwani pamoja na kulindima kwa kelele huko nje zenye kushadadia kufufuka kwa maiti ndani ya mochwari, ndio kwanza mimi nilipigwa hatua kusogelea ule mwili kisha nikaufunua. Sikuamini nilichokiona. Kwa mara nyingine nilijikuta nikiduaa baada ya kuona kitu kilichonifanya nihisi mwili wote ukipata baridi. Mpenzi wangu Hussein Jabali alikuwa amelala chali akiwa amekufa. Uso wake ulionyesha kama mtu aliyepatwa na maumivu makali ya kukata roho. Machozi yalinitoka, nikahisi donge zito kooni. Kwa mara nyingine nilimlaumu mno Mungu. Niliona sitendewi haki kwenye dunia.
Maisha yangu yalikuwa yamevurugika vibaya mno. Kamasi jepesi lilichungulia kwenye tundu za pua yangu, huku machozi yakiendelea kumiminika. Mzimu! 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 Ghafla nikastushwa na kelele zilizoendelea kulindima kwa kasi ya ajabu kutokea huko nje. Hapo akili yangu ikazinduka bila kufikiri mara mbili. Nikachomoka kufuata mlango wa kutoka nje na kutoka. Baada ya kujitokeza kwenye mboni za macho ya watu wale, nikashangaa kuona kukizunguka taharuki nyingine ya aina yake. Kelele na mayowe ya hofu yalilindima huku kila mmoja akishika njia yake. Bila kupoteza muda na mimi nikaanza kutimua mbio bila kujua wapi ninapokimbilia. Ndani ya nukta hizo hizo nikagundua jambo jingine lililonifanya nizidi kuchanganyikiwa. Kwenye mwili wangu nilikuwa sina chochote nilichovaa. Nilikuwa uchi wa mnyama. Nikazidi kuamanika, nikageuka na kurudi ndani ya chumba cha mochwari. Kisha nikakwapua shuka moja miongoni mwa zile zilizokuwa zimefunika miili ya watu wengine. Nikajifunika na kutoka tena nje. Nikashika uelekeo wa upande wa kusini wa hospitali ile. Nikawa nakimbia huku nimejifunika shuka jeupe. Kwa kweli muonekano ulifanana dhahiri na mizimu. Nilikimbia nikiwa nimechanganyikiwa vibaya sana. Katika kukimbia huku na kule nikajikuta nimetokeza upande wa nyuma ya hospitali ile. Eneo lile kulikuwa na bustani ya maua iliyopandwa kiustadi. Bahati nzuri ilikuwa ni eneo ambalo halikuwa na mtu yoyote. Kando ya maua kulikuwa na pipa la kuhifadhia takataka. Nikaamini hapo ndio maficho sahihi kwa wakati ule. Nikafungua mfuniko na kutumbukia ndani ya pipa lile kisha nikajibanza humo. Nilikuwa nimejikunyata huku nikitweta nafsi yangu. Ilikiri kuwa uhai wangu ulikuwa mashakani. Niliamini kama nitaingia kwenye mikono ya serikali ya nchi ya Oman, kamwe hawezi kuniacha nikiwa hai. Niliendelea kuamini kuwa endapo nitatua nguvuni dola ya nchi hiyo, itahakikisha ninanyongwa hadi napoteza uhai wangu. Kwa mara nyingine kiu ya kuwa mtu huru ikatanda kwenye fikra zangu. Hapo ndipo shauku ya kurudi Tanzania ilipozidi kutekenya hisia zangu. Nilikaa ndani ya pipa lile la takataka kwa makisio ilikuwa ni zaidi ya masaa 7 au ama 8. Eneo lile liliendelea kuwa kimya. Sikusikia chakala chakala yoyote. Nilijinyanyua taratibu na kuchungulia. Nilishangaa nilipoona giza lililokuwa limeingia. Nikajivuta na kuruka nje ya pipa lile. Nikaanza kutembea kuelekea gizani. Wakati napiga hatua ya kwanza tu, nikabaini jambo jingine lisilo la kawaida mwilini mwangu. Viungo vyangu vya mwili vilikuwa vizito. Njaa kali ilikuwa ikiniuma. Nikagundua nilikuwa nina muda mrefu sijapata chochote. Sikutaka kuwaza sana juu ya njaa niliyokuwa nayo. Akili yangu nikarejesha kwenye kujinasua kuingia kwenye mikono ya serikali ya nchi ya Oman. Nafsi yangu ikakiri kuwa hatua ya kwanza ya kuwa mtu huru ilikuwa ni kutoka nje ya hospitali ile. Nikawa natembea kwa kupepesuka, lakini kwa umakini wa kutoonekana na mtu yoyote mwilini, nikiwa nimejifunika lile shuka nililotoka nalo mochwari. Nilitokeza kwenye eneo ambalo lilinipa faraja zaidi. Nikaona kwa kutokea eneo lile ni hatua nyingine muhimu ya kunitoa ndani ya hospitali. Ilikuwa ni eneo la kufulia nguo na nguo nyingi zilikuwa zimeanikwa katika kamba. Nilinyata na kuanua gauni moja na mtandio. Upesi nikavaa gauni lile na kujitanda mtandio. Kisha nikatoka nikiwa natetemeka. Nilipishana na watu wawili watatu, hapakuwa na yeyote aliyenijali. Na hatimaye nikatokeza kwenye lango kuu la hospitali. Kulikuwa na wanajeshi wenye bunduki waliokuwa wamezagaa kwenye geti lile. Nikaanza kutetemeka, lakini sikuacha kujongea kuufuata mlango wa kutokea. Hatimaye nilifika getini na kutoka nje. Jasho liliendelea kunitoka huku mwili wote ukitetemeka. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mara nikasikia sauti kali ya kiume ikiniita nyuma yangu. Agripina! Bila kufikiria mara mbili nikageuka. Lilikuwa ni kosa kubwa sana. Ulikuwa ni mtego. Hapo hapo nikaona sura za wale wanajeshi zikiamanika bunduki wakazielekeza mbele yangu. Ndani ya nukta hizo hizo nikasikia amri kutoka kwa mwanajeshi mmoja ikisema, "Kamata huyo, ndiyo yeye, msimwache akatoroka." Sikupoteza muda, hapo hapo nikakurupuka na kutimua mbio. Pa! Sauti kali ya risasi ilisikika.